Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu Kristo kuna tahadhari anatuonyesha kwa msisitizo mkubwa kwa mambo matatu nitakayoweza kuyataja hapa. Kupitia haya mambo matatu wengi tumeacha wokovu. Kupitia haya mambo matatu wengi tumetoka katika kusudi la Mungu. Na kupitia haya mambo matatu furaha ya wokovu imeondoka. Kupitia haya mambo matatu utakatifu umeondoka. Kupitia haya mambo matatu shetani alipata nguvu kutuingiza katika mitego yake. Lakini haya yote Yesu alitupa tahadhari kwa msisitizo mkubwa ya kwamba tunapaswa kujiepusha na mambo haya kwa sababu aliona mbele yetu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Mathayo sura 6 mstari wa 25 inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini, jambo la kwanza, mnywe nini, jambo la pili, wala miili yenu mvae nini. Kwa mahitaji haya matatu wanadamu tumeingia kwenye mahangaiko ya kiwango kikubwa, na shetani alifanikiwa kutengeneza mifumo yake katika serikali mbalimbali ili kuwaingiza watu katika kuhangaikia mambo haya. Na hayo Yesu anatupa tahadhari, anasema msihangaikie hayo, msisumbukie hayo, msijishughulishe sana na hayo. Kwa anasema msihangaikie maisha yenu, msisumbukie maisha yenu. Kuna maisha ambayo Yesu anataka tusumbukie. Kuna mambo ambayo Yesu anataka tusumbukie, sio maisha yetu. Tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Anatupa tahadhari juu ya mambo hayo. Lakini ukisoma kule chini anasema ya kwamba Baba yetu wa mbinguni anajua ya kwamba tunahitaji mambo hayo. Lakini anaendelea anasema ya kwamba maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Anatuonyesha anasema, je, maisha si zaidi ya chakula? Anapozungumzia maisha anazungumzia uhai, anazungumzia uzima, kwamba je, uzima si zaidi ya chakula? Uhai si zaidi ya chakula? Alafu anasema miili yenu ni bora, ni zaidi ya mavazi. Bwana Yesu kwa anasema ya kwamba maisha, uzima, uhai ni bora kuliko chakula. Na yeye anasema Yesu Kristo ya kwamba na uzima ndo huu wa kujue Mungu wa pekee na wa kweli. Uzima ni Kristo. Uzima upo katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa anazungumzia kwamba maisha ni bora kuliko chakula, uhai ni bora kuliko chakula, uzima ni bora kuliko chakula. Alafu jambo la pili anasema ya kwamba miili yetu ni bora kuliko mavazi. Miili yetu ikiwa na uzima, ikiwa na afya, ikiwa na nguvu, anasema ni bora kuliko nini? Mavazi. Sasa kupitia haya mambo matatu, kanisa tumeingia kwenye kuhangaika sana, tumeingia kwenye kujishughulisha sana, tumejiingiza kwenye majukumu ambayo yako nje na kusudi la Mungu. Tunahangaikia vitu ambavyo viko nje ya kusudi la Mungu. Tunapambana na mambo ambayo hayawezi yakatetea uhai wetu. Tunapambana usiku na mchana tupate mambo fulani ambayo hayawezi yakatetea roho zetu. Na ndio maana Yesu akatoa tahadhari kwa msisitizo mkubwa, msisumbukie maisha yenu, kwa sababu anajua katika kusumbukia tutaingia katika mitego ya shetani, na wengi tumeingia. Msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, mvae nini. Katika mambo hayo wengi tumeingia katika mikono ya shetani, na kutoka inahitaji neema ya Mungu, neema ya Kristo. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, manake mioyo yetu iweze kuona, macho ya mioyo yetu iweze kuona.
Wacha Mungu watakatifu wameingia kwenye mahangaiko asilimia kwa kiwango kikubwa. Mtu anatoka saa 11, saa 10 kurudi saa 4, saa 3. Hana muda wa kuomba, hana muda wa kusoma neno, hana muda wa kufanya kazi ya Mungu. Na pia siku anayopata kuabudu Mungu nayo anaona masaa ni mengi, anachelewa kwenye shughuli zake. Shetani ametengeneza mifumo ya kutubana, kutuingiza kwenye majukumu yasiyokuwa na umuhimu, yasiyokuwa ya lazima. Tumeacha mambo ya lazima. Yesu alikuwa anaonyesha maisha, alikuwa anatuonyesha maisha ya mfumo wa kwanza, maisha ya Adam na Hawa, na ndio maisha ambayo tutayakuta katika uzima wa milele. Adamu na Hawa hawakulima. Sisemi ya kwamba usilime. Adamu na Hawa hawakufanya biashara. Sisemi ya kwamba usifanye biashara. Adamu na Hawa hawakununua mavazi ya gharama. Sisemi ya kwamba usipendeze. Adamu na Hawa hawakuhangaikia kujenga ghorofa. Sisemi ya kwamba usifanye maendeleo. Sasa maisha yale ndio yaliyohamishwa katika uzima milele, na ndio Yesu anajaribu kutuonyesha ya kwamba tunatakiwa tuhangaikie maisha hayo. Ndio anasema msisumbukie maisha yenu, bali tunapaswa kusumbukia maisha gani? Maisha ya uzima milele.